Mzee Olumbi, mambo vipi?
Bana fresh bana, uko poa Dinda?
Niko poa bwana. Simba vipi, hali ikoje? Wamepumzika siku moja tu wanaingia kukipiga na Namungo.
Do. Bana ni mechi nzuri sana kwa sababu Simba na Namungo wanapokutana mara nyingi mechi inakuwa ngumu sana, lakini mara baada ya mechi kumalizika Simba anaibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana hii ambayo nikasema kwangu mimi Simba wanataka kudhihirisha kwamba wana kikosi kipana, wanataka kudhihirisha kwamba wachezaji waliowasajili wanaweza wakashinda mechi zao back to back. Je, wana uwezo wa kucompete ubingwa pengine msimu huu na mtani wake ambaye tayari amemwacha wa gepo la pointi 5? Kwa hiyo ni maswali mengi ambayo tunajiuliza sasa hivi. Simba yeye lengo lake kubwa ni kushinda mechi zake bila kujali na kutazama matokeo ya timu nyingine, kwa sababu ukitazama matokeo ya timu nyingine unaweza ukashusha morali ya timu yako, kwa sababu timu yako tayari umesharuhusu kupoteza mechi moja, lakini pia umeshatoka sare moja, kwa maana mtani wako amekuacha kwa pointi takriban 5. Hizo pointi 5 namna ya kuzifidia ni wewe kushinda mechi zako, huku ukiona waombea dua mbaya kikosi cha timu ya Young Africans ambao wao wamekutangulia kwa sasa. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana, ujaribu kuangalia utagundua kwamba Simba akishinda hiyo mechi kesho anaenda pale kukaa kileleni, kwa sababu sasa hivi Simba ana pointi 16. Akishinda ina maana ana pointi 19. Kwa hiyo bado atakuwa yeye na Singida Black Stars watakuwa wanakimbizana. Sasa wataenda kuangalia idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini kumbuka pia kesho kuna dabi, wanasema ni dabi pacha, kwa maana Fountain Gate pamoja na Black Stars. Kwa hiyo Singida Black Stars atakuwa anatamani akae zaidi kileleni, Simba atakuwa anatamani afikishe pointi 19, naye pia awe miongoni mwa timu ambazo zinaenda kuwa katika eneo la juu, kwa sababu Yanga tayari wana pointi sasa hivi 10, na ukijaribu kuangalia Young Africans tayari nao wana pointi zao 18, kwa maana wameshashinda mechi zao zote 6. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mechi naitazama na approach ya mechi ya kesho kwa upande wa Simba ni itakuwa approach ya kushambulia, kwa maana kushambulia, yani hawataacha gap, kwa maana eti kwamba sijui anakaa nyuma, sijui anafanya nini. Simba atakuwa anashambulia, yani hakuna cha kusema kupaki basi, kwa sababu wanajua wanacheza uwanja wa KMC, uwanja ambao wameuzoea zaidi, wanacheza dhidi ya Namungo ambao hawana matokeo mazuri. Nilikuwa najaribu kuangalia Namungo Football Club kwa sasa namna ambavyo kwenye ligi yao jinsi walivyo. Namungo Football Club hali yao ni mbaya sana, kwa sababu msimamo unaongea. Namungo wameshinda mpaka sasa hivi sare ni nyingi, wamepoteza sana michezo yao, kushinda ni kuangekewa kweli kweli. Mechi iliyopita walipoteza dhidi ya Black Stars na Namungo wako nafasi ya 13 kwa sasa. Imagine Namungo amecheza mechi takriban 7, ana pointi 6 katika mechi 7, amecheza mechi nyingi kuliko points alizonazo. Kwa hiyo utaangalia ni mechi ya namna gani na Namungo anaingia vipi, kwa sababu wao wamekuwa wakipoteza mechi zao, lakini wamebadilisha kocha tayari, wamemtambulisha kocha Juma Mgunda. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mechi itabadilika na mechi itakuwa ladha na ladha tofauti kabisa. Ukija kwenye style of play ya Simba, wana mifumo takriban karibia mitatu, lakini mfumo ambao wana admire sana kuutumia ni ile ya 4-2-3-1, kwa maana wanne, wawili, watatu, mmoja. Sasa kwa wale watatu namuona Dibra Fernandes Mavambo hiyo kesho akarejea akacheza kwenye nafasi yake, naona akacheza na Augustine Okejepha ama Fabrice Ngoma na Dibra Fernandes Mavambo wanaweza wakaanza, lakini namuona Dibra Fernandes Mavambo na Augustine Okejepha wakazima kama double pivot. Wakati pale chini namuona Inspector Karabu atacheza na Che Malone kama kawaida, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini eneo la juu pale ndiko ambako Jean Charles Ahoua naona akarudi kwenye ubora wake, naona anaweza akacheza hiyo kesho. Kibu Dennis, Ladack Chasambi anaweza akapewa nafasi, either Ladack Chasambi pamoja na Joshua Mutale, mmoja wao anaweza akaanza kwenye first 11 hiyo kesho, alafu juu Leonel Christian Ateba. Wanatumia ule mfumo wao wa 4-2-3-1, mfumo ambao mara nyingi wakiwa wanacheza wanashambulia unabadilika, wanakuwa kama wanacheza 4-4-2 diamond, kwa maana kwamba sasa wanacheza ile 4-4-2 ili waweze kukushambulia zaidi kufika katika eneo lao. Lakini mara nyingi Simba anapenda zaidi kucheza na striker moja anabaki juu pale, kwa maana yeye kazi yake inakuwa ni moja, kupelekewa mpira na kupeleka mpira kambani. Sasa issue ni moja. Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba Simba wana struggle sana katika eneo la ufungaji, kwa sababu ukijaribu kuangalia utamuona Leonel Ateba anapata shida sana kwenye kupigiwa pasi, pasi hazifiki, pasi za maana, chance created sio nyingi, kwa maana hata ubunifu katika kupiga zile pasi za mwisho bado ni changamoto kwa upande wa Simba, kwa maana Jean Charles au hata huyo Hata huyo Awesu Awesu hapigi pasi ambazo ni clinic ambazo wanasema hizi ni pasi za magoli. Lakini kingine ni kwamba Ateba kuna changamoto alionayo kwa sasa. Anaweza akapigiwa pasi mabeki wawili wakawa na mgadi wanamlinda. Sasa hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kumsaidia Leonel Ateba, kwa maana anapokuwa na gadi ule mpira lazima awepo mtu ambaye anaweza akampasia alafu yeye akachukua chumba akaenda akafunga. Kwa hiyo kocha inabidi aliangalie sana hilo, kwa maana Ateba anapopata mpira, anavyozuia mabeki wawili wakati wanambugudhi, inabidi atoe. Hata juzi nilikuwa naona dhidi ya Tanzania Prisons, Ateba anapigiwa pasi katikati ya mabeki wawili, anatakiwa arudishe sasa kwa mchezaji mwenzake ili basi achukue chumba aweze kuwatoroka wale mabeki, lakini Simba walikuwa na delay sana. Kwa hiyo katika eneo la playmaker kwa Simba bado kuna hiyo changamoto ambayo bado mimi naiona, lakini naweza nikasema kwamba ni mechi nzuri sana ambayo inaweza ikawa na matokeo mazuri kwa sababu Simba wao wana rekodi nzuri dhidi ya Namungo, na tangu ligi hii tangu Namungo amepanda kwenye ligi kuu hawajawahi kumfunga Simba. Zaidi wanaambulia sare, lakini ni ngumu sana Namungo kumfunga Simba. Tumeona mechi nyingi sana ambazo amecheza, lakini wanasema wanataka wakavunje uteja.
Simba anarudi katika uwanja ambao mara ya mwisho ametoka sare ya 2-2, kwa maana alilazimishwa sare na Coastal Union. Vipi lakini pia ukichangia mwalimu aliyoko Namungo hivi sasa ametoka katika klabu ya Simba, pengine anaweza akatumia madhaifu yale ambayo aliyaona Simba kuwaadhibu, ukilinganisha kwamba ndo mchezo wake wa kwanza.
Ni kweli, lakini ni ngumu sana kwa Juma Mgunda kwenda kuanza vizuri kwa sababu amepewa timu, hajui timu ina madhaifu gani na hajui mpaka sasa aanzie wapi. Kwa maana sio kwamba anaweza akaibuka tu ghafla akafanikiwa, lakini mara nyingi wanasema kocha mpya anapoingia kwenye timu huwa motivation inakuwepo zaidi kwa wachezaji, self motivation, kwa maana kila mchezaji anataka muonyeshe kocha mkuu kwamba ana kitu ili basi aweze kuwepo kwenye first 11 ya kocha huyo. Kwa hiyo to me, na nachoamini ni kwamba Juma Mgunda Pep Guardiola Munene, yeye atakachoenda kwenye mchezo wa kesho sio kwamba anaenda kusema kwamba kuinput mifumo yake, sio kwamba anaenda kuinject mifumo na philosophy za kwake kwenye ubongo wa wachezaji. Kesho anaenda kuinject spirit ya upambanaji uwanjani na wala sio mifumo, kwa sababu amechelewa, muda umeenda na hawezi akapata muda wa kutengeneza zile patterns, kwa maana kwamba kutengeneza zile chemistry na vitu kama hivyo, lakini pia kuangalia hata first 11. Yeye atakuta kikosi cha kwanza ndio kile kile, atakachokifanya yeye ni kuendelea kuswitch nani yuko bench ataingia, lakini yule ambaye ataenda kumuonyesha vizuri Juma Mgunda kwenye ile mechi, either washinde au watoke sare, naamini huyo anaweza akapata probability ya kuweza kuendelea kupata nafasi zaidi kuaminika kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wanasema kocha mpya siku zote anapokuja kwenye timu yoyote, mara nyingi wachezaji wanakuwa na ile self motivation ya kwao binafsi kwamba navopambana hapa ndiko ambako natengeneza uregula wangu, kwa maana regular starter kwenye kikosi cha kwanza, sio? Lakini pia hata ile kuaminika, nafasi ya kucheza unapata mara kwa mara, tofauti na kocha mkuu ambaye pengine ushamzoea, unasema tayari huyu alishaniamini, amenipa nafasi, hata kama nakosea bado anaendelea kuniamini, kwa siku akiamini nitafanya vizuri. Lakini siku unapewa nafasi dhidi ya Giant Simba au Yanga, alafu kocha ni mpya, mechi inakuwa tough sana. So to me, Simba wasitegemee mchezo mrahisi, itakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ya wachezaji, wala sio kocha. Wachezaji wanataka wamprove kocha, wamuonyeshe ubora wao kwamba okay, sisi tumefungwa huko nyuma, lakini kwako wewe kocha Mgunda, sisi lazima tukuonyeshe ubora wetu. Itakuwa ni mechi nzuri, lakini Simba nawapa imani kubwa kushinda kwa sababu kumbuka wameshapoteza mechi na wametoka sare, na mpaka sasa hivi unapoangalia ni kwamba wao ni title contenders, yani timu ambayo inatakiwa ipambanie ubingwa. Timu inayopambania ubingwa haitakiwi kufungwa mechi mbili mapema namna hii, hata mechi 15 bado, hata mechi 14 bado. Ndio kwanza Simba ndio kucheza mechi yao ya saba sasa. Kumbuka hawajashinda mfululizo, kwa maana wamesharuhusu kupoteza, wameruhusu kutoka sare. Kwa hiyo ili upambane, lazima wachezaji kwanza wawe na commitment uwanjani, wachezaji waweze kumwaga jasho uwanjani, wachezaji wawe na ile self performance, mchezaji mmoja mmoja individual brilliant, lakini pia motisha, kwa maana mchezaji mmoja mmoja amwage jasho aitumikie Simba. Nilikuwa naangalia hapa rekodi Namungo, tangu amepanda ligi kuu aliumia, yani hajawahi kumfunga mnyama tangu msimu wa 2021. Nakumbuka Namungo akiwa nyumbani alichezea goli 3-1, kwa maana kwamba hizi katika zile mechi 10 zilizopita, lakini Namungo akafungwa na Simba goli 4-0, Simba akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baadaye Simba 2021 Novemba anampiga Namungo goli 1-0.
Namungo akaambulia sare ya 2-2, ilikuwa ni 2022, Namungo akiwa nyumbani pale katika dimba lao, na baadaye Simba akiwa katika dimba la Mkapa akashinda goli 1-0. Kisha Namungo na Simba, Namungo akiwa nyumbani 2023 Mei 3, Simba wakitoka sare ya 1-1. Lakini 2023 hiyo hiyo Novemba 9, Namungo na Simba, Simba akiwa nyumbani kwa Mkapa, ngoma ikatoka 1-1 pia. Kwa hiyo unaangalia Namungo pia mechi 2024 Aprili 30 wakatoka 2-2 na Simba. Kama unakumbuka ndio mechi ambayo Pep Guardiola Munene Juma Mgunda alipewa timu mara baada ya Black Benchika kuweza kutemwa. Alipotemwa tu nakumbuka Mgunda anapewa timu, Kennedy Wilson Juma alipangwa ndo akajichoma kwenye ile mechi, na Kennedy Juma alivyojichoma pale hajapewa nafasi, kwa maana hajaanza kuaminika tena. Sasa Simba alikuwa anaongoza tayari kwa goli 2-0, dakika za jioni sana, dakika za 80 na kitu, Kennedy Wilson Juma akajichoma, mwisho wa siku Simba akatoka sare ya 2-2. Lakini Namungo hawana rekodi na wala hawana historia kumfunga Simba. Simba amekuwa bora sana mbele ya Namungo. Lakini kingine ambacho nimekiona kwa Simba, high intensity, level yao ya intensity iko juu sana, tofauti na Simba misimu miwili au mitatu nyuma. Angalia Simba amecheza na Yanga mwaga nishati kubwa sana, lakini wameenda kufanya mabadiliko ya wachezaji ambao huwa hawapati nafasi. Wameingia kina Ladack Chasambi, Chasambi akaonyesha ubora mkubwa, amekimbia sana uwanjani, cover distance kubwa sana, anaenda chini, anarudi, anakaba, anapandisha timu, timu haina mpira, anaenda nakaba, anapiga pasi ambazo zinafika na break lines zote za wapinzani, na kuna pasi alimpa Leonel Ateba, Ateba akashindwa kufunga, na yeye akapewa na Ateba akashindwa kufunga, lakini unaangalia ubora wake mwenyewe. Yaani unaweza ukasema Ladack Chasambi ndo anatoa somo kwa wachezaji ambao wanacheza eneo la mawinga pale Simba ambao wameaminika. Yeye hajaaminika, hajapewa nafasi, lakini this time kwa hiki ambacho anakifanya unaweza ukashangaa kocha akaanza kumwamini, akaanza kumpanga. Na hata kesho unaweza ukashangaa Ladaki akazima kwenye first 11, kwa maana akaenda dakika ya 80, dakika ya 70 huko ndio baadaye unamuona Mutale. Kwa sababu mimi ukimcompare, ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka utamuona Ladack Chasambi akiaminika na akianza kupewa nafasi. Kuna maeneo ambayo mimi natamani kuona Simba anafanya mabadiliko, ingawa anasema winning team never change. Kuna watu wanatumia hiyo kauli winning team never change, yani timu ya ushindi mara nyingi huwa haibadiliki badiliki, lakini kuna nyakati inabidi timu ya ushindi ibadilike ili kutengeneza squad imara zaidi, kwa maana ile spirit ya upambanaji, lakini pia ile quality ambayo wanakuonyesha first 11 ukaipata pia kwa wachezaji wa sub. Sasa kama tulishuhudia mechi ya Tanzania Prisons, Simba walifanya mabadiliko takriban wachezaji karibia 6 kama sio 5 walipata nafasi ya kucheza, wale ambao huwa hawaanzi kwenye first 11. Angalia, ulimuona mchezaji kama Ladack Chasambi alicheza, Awesu Awesu alicheza, ulimuona mchezaji kama Okejepha alicheza, ulimuona Inspector Karabu Shamu alicheza, ulimuona Fabrice Ngoma alicheza. Kwa hiyo unaona namna gani kwamba kikosi kilichopo nje nacho kiko vizuri, sio wachezaji wabaya au sio wachezaji wabovu, lakini ili kuwajengea kujiamini, kwa maana confidence, kuwajengea determination na ule uwezo mchezaji moja moja, basi lazima waanze kupata nafasi ile. Huyu anacheza dakika kadhaa, yule anacheza dakika kadhaa. Lengo ni kuweka level au kulevelize ile quality, lakini pia na ile brilliance ya mchezaji. So to me naamini Simba wana wachezaji wazuri, ila ni kuanza kuwaamini na kuwapa wengine pia nafasi. Mchezaji mtu kama Omari Omari hachezi sasa hivi. Mechi dhidi ya Namungo najua Simba anahitaji sana matokeo, lakini je, Omari Omari tutamuona lini? Tunatamani pia kumuona Omari Omari akicheza. Amesajiliwa kutokea Mashujaa, one of the best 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 kweli kweli katika eneo la kiungo. Anaweza akacheza kama playmaker namba 10, anaweza akacheza kama namba 8, lakini Omari Omari hachezi. Kwa nini hachezi? Kwa sababu tayari watu wameshamwaminisha kocha katika nafasi ambazo anacheza. Lakini angalia mchezaji kama nimejaribu kumwangalia kwa mbali sana, mtu kama Hussein Kazi sasa hivi hapati nafasi ya kucheza kwa sababu ukiangalia Abdulrazak Hamza alivyoumia, Karabu anaingia. So hata yeye yuko nje pia. Kuna wakati pia wachezaji wanakaa benchi, wanapaswa na wao wapate pia nafasi walau. Ukiona mechi umekamata, umeshampiga mtu goli 3 goli 4, wape wengine nafasi pia ili utengeneze base, kwa maana kikosi chako kiwe imara. Wanaotoka na wanaoingia wote wapate nafasi, kwa maana wote waonyeshe kile kilicho bora, tofauti na ile mchezaji anakaa benchi mpaka anasahau hivi yeye yuko timu gani. So kocha ana kazi Fadlu ya kuendelea kuimarisha kikosi chake, lakini pia uzuri tu ni kwamba Fadlu ni miongoni mwa kocha bora sana tishio ambao ndani ya muda mfupi amekuja kuinject mbinu zake na wachezaji wamezielewa. So unaweza ukampa heko kwa hilo, kwa sababu Simba ya misimu miwili hadi mitatu nyuma, wote ni mashahidi hapa, Simba walikuwa wanapiga pasi 2 pasi 3 wamenyang'anywa mpira. Wakiwa hawana mpira Simba na wakati wanasema hivi hawa ni Simba kweli? Lakini this time Simba wanapiga pasi hadi 20. Unaziona kabisa. Tena sio pasi ambazo hazina faida. Kwa maana kipindi cha nyuma Simba walikuwa wanapiga pasi zisizokuwa na faida, wanapiga pasi ambazo Ni za kwao tu, wanacheza chini kwa maana wanacheza nyumbani kwao, lakini sasa hivi zinapigwa pasi, unaona watu wanatembea kwenye njia, unaona mawinga wanatembea, Kibu anafika eneo la mwisho, Awesu kama ndio yeye Anchalea huwa anafika anashambulia sana, Ateba yuko pale juu kila wakati. Kwa hiyo hii ni Simba ambayo sasa hivi ukikaa vibaya, yani kuna timu nilishasema iko siku kuna timu ikisinzia tu zakashangaa amekula goli 8, amekula goli 7, kwa sababu Simba wana wachezaji ambao wana kasi na wachezaji wenye determination, wachezaji ambao kwanza wao wenyewe wana self motivation, kwa maana wanajua Simba ilikotoka na Simba inakoelekea. Kwa hiyo kila mmoja anaipambania jezi ya Simba. So to me, naona Namungo sawa wamepata muda wa mapumziko kwa sababu wao walicheza na Singida Black Stars juzi, a day before Simba hawajacheza na kikosi cha timu ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo wao wamepumzika karibia siku 4. Simba amepumzika siku moja tu, ambapo ametoka tu kule Sokoine anaenda pale kucheza, kwa maana ametua jana hapa kwenye ardhi hii ya Mama Samia Kizimkazi, na kwa maana katika ardhi hii hapa ya Mama Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wametua leo, wamefanya mazoezi kwa ajili ya Namungo. Imagine ni mechi ya namna gani, itakuwa ni mechi nzito, lakini kutokana na self motivation ya mchezaji mmoja mmoja, naamini hapa zaidi Simba nafasi kuondoka na ushindi.
Wana rekodi zinaonyesha hapo Simba alianza vizuri kwa kushinda idadi kubwa ya magoli, lakini kadiri misimu inavyozidi kwenda wanavyokutana, idadi inapungua, sare zinakuwa nyingi. Kesho pengine Namungo anaweza akatumia advantage hiyo ya Simba kupumzika walau siku moja kwa ajili ya kuvunja huo tunasema kuvunja unyumba, uteja kwa Simba.
Uteja. Yes, Simba wana uchovu. Sasa hivi Simba wana uchovu na wametumia muda mchache sana kwa ajili ya kuandaa timu. Unajua hawajapata muda wa kutengeneza timu kwa maana kwamba wachezaji wapumzike na nini.
Wamemaliza dabi, wamesafiri kwenda Mbeya,
Wametoka dabi. Imagine mtu amepumzika kwenye dabi, amecheza dabi tafu ile, sababu ukijaribu kuangalia timu ambayo ilicheza dabi kwa nguvu sana ni Simba kuliko Young Africans ambao wao kweli walikuwa wanautaka, lakini Simba walikuwa muda mwingi wako juu kwenye eneo la Yanga, na Yanga walishakubali Simba wacheze tu mpira. Ogopa sana Gamondi alivyojiweka nyuma, yani muda wote akawa anawaambia Simba okay, nyewe chezeni, mtajua wenyewe, kama mtanifunga nifungeni. Kwa maana Simba wachezaji walikuwa wanatembea kama nyuki, yani mwaga sana nishati, tumia sana energy. Halafu wachezaji hao hao sasa ndio wanaenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons. Imagine wakaenda kutumia intensity ya hali ya juu dhidi ya Tanzania Prisons, kwa sababu wanajua ukidema dema mbele ya Pira Gwaride, lile pira lile unaweza ukaumia, kwa sababu wewe mbele kuna Zabona Mayombi anapiga sana vyenga, jamani mnyumbulifu, lakini ana viatu vipo.
wakakutana na Pira Gwaride.
Mwangalia mtu kama Mbangula na kasi, angalia mtu kama Doto Shaban Mwashilindi, angalia mtu kama Ismail Mpesa. Yaani ni wachezaji ambao wao wenyewe tu kwanza wanajimudu, yani wako vizuri. Alafu Simba wakajua ili tusiwaruhusu hawa, tunakabia juu, high pressing, tight marking, compactness. Na Simba wakafanikiwa, walimfanya Tanzania Prisons ajute, kwa sababu Simba kama nyuki, na hii ndio Simba ambayo watu wengi walikuwa wanaitaka. Kwa Fadlu utampa heshima yake kwamba anajua aendeje kwenye mechi. Mimi nilikuwa naona mechi ya mkoani pengine inaweza ikamtatiza, lakini anaenda mkoani anakuwa hatari kwa mpinzani wake, anamlazimisha Tanzania Prisons wanaruhusu bao ambao ni Kibu alipiga vidole vya goalkeeper Musa Mbisa vinapindishwa, mpira unaenda chini, unamkuta Shemalon, unamponyoka kipa, mpira unakaa kambani. Kwa hiyo unaangalia Simba sasa hivi dakika 15 za kwanza akikukosa, shukuru Mungu. Yaani timu hizi za mid table teams, hizi timu za kati, dakika 15 Simba akikukosa, shukuru Mungu, kwa sababu anaanza kukata wesi au anaanza kukata energy yake kuanzia dakika ya 30 kwenda juu. Hizi 15 hadi dakika 20 Simba ni mechi yake. Yaani yeye piga wagaragaza ni mechi ambayo atakuonyesha kweli kweli. Wewe uliona Coastal Union alichezea kipindi cha kwanza tu goli 2. Sijui unaelewa. Sasa Tabora walipasuka. Kipindi cha kwanza tu goli za kutosha, Fountain Gate hivyo hivyo. Ni timu ambayo imejengwa zaidi kipindi cha kwanza ambacho kinahitaji zaidi matokeo ili waangalie mustakabali katika dakika zingine 45 zijazo. Kwa hiyo Simba sasa hivi mkakati wao kwanza wamalize mechi mapema, zile dakika 5, dakika 7, dakika 10, ili huku mbele wakati timu inashtuka wao wawe tayari gari limechochea. Kwa hiyo kocha wa Simba Fadlu Davids miongoni mwa kocha bora, lakini kuna kitu ambacho watu hawakijui, nilikuwa nataka niwakumbushe. Fadlu Davids watu walikuwa wanamchukulia poa kwamba ni kocha ambaye amekuwa kocha msaidizi maeneo mengi, amepita kama kocha msaidizi. Matt Baggs ya pale pale South Africa alikuwa msaidizi wa Middendorp, kocha ambaye alishapita Singida Black Stars ambayo ilikuwa inaitwa Singida Fountain Gate. Angalia ameenda Orlando Pirates, ameenda kuwa kocha msaidizi. Angalia Ameenda Raja Casablanca, amekuwa msaidizi. Alipoenda Raja Casablanca, akili yake yote ya kuwa kocha msaidizi ikahamia kuwa kocha mkuu. Sababu Raja Casablanca, Fadlu Davids alienda kuimitate, kwa maana kuiga na kufyoza vitu vizuri vya kocha mkuu. Simba sasa hivi watu hawasemi tu ni wapi itawasaidia mbele ya safari. Simba anacheza mpira kama ule wa Raja Casablanca. Sijui unanielewa bwana Dinda? Mpira kama wa Raja Casablanca. Mnyama anacheza. Yaani zinapigwa pasi watu wanakabia juu kweli kweli, vyenga vingi kweli kweli. Yaani watu wako hapo karibu yako kila wakati. Hao ndo Raja. Timu isiyokata upepo, yaani timu ambayo inataka ikushambulie kama nyuki kila wakati. Yaani wakati wakiwa na mpira wanakuwa hatari, wakati wasipokuwa na mpira wanakuwa hatari. Kwa maana playing with a ball, playing without a ball. Wazungu wanajua maneno. Without a ball ni kwamba hauna mpira sasa. Unaendaje kuchukua mpira kwa opponent ili urudishe mpira kwenye himaya yako? Simba wana hiyo ability ya mchezaji mmoja mmoja kwenda kuchukua mipira. Hawana mpira wanakimbia wanaenda kuchukua. Yanga walitema ulimi. Yaani Yanga walipumua mashine, walipumulia mashine pale. Ni ile tu walijifunga, lakini angalia namna ambavyo Simba walidominate dakika zile za kwanza. Kwa nini? Zinapigwa kama Raja Casablanca, watu wamechukua, wamerudisha pira sambusa, pira biriani, pira kachori. Yaani watu wako kwenye miguu yako kila wakati. Ukigusa Debora huyo hapo, ukigusa Ahoua huyo hapo, ukigusa Ateba huyo hapo, ukigusa sijui nani huyo hapo. Kwa hiyo wamekamilika. To me naona Namungo kesho kibarua anacho, lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba inajengwa na Simba inakuwa imara. Mashabiki wa Simba mimi niwaombe kitu. Wakati mnajenga timu yenu msiwaangalie Yanga wanafanya nini. Unaweza ukawachukia timu yako ukasema mbona timu yangu inakata pumzi dakika 60. Timu inatengenezwa. Asilimia 80 hadi 90 wachezaji wa Simba wengi ni wapya. Shomari Kapombe na Zimbwe tu. Hao ndio wachezaji ambao wa zamani pale, lakini muangalie kuanzia Musa Pinpin Kamara. Angalia pale Shemalon, hata yeye sio siku nyingi. Angalia Karabu, angalia Abdulrazak Hamza, angalia Debora Fernandez, angalia Kagoma, angalia Okejepha, angalia juu pale utamkuta Yanchalea huwa, utamkuta Mutale, utamkuta Ateba. Kikosi ni kipya. Watu wawe na subra, watu wapende mpira kuliko kupenda timu zao. Ukipenda timu zaidi utashindwa kuelewa kwamba timu inajengwa vipi. Kipindi hiki angalieni focus na timu yako. Wale wameshajitafuta wakajipata, Yanga achana nao. Ukiwaangalia Yanga jinsi anavyocheza mpira mkubwa, unaweza ukasema mimi timu yangu bwana bado sana, lakini timu yako iwe tayari. Kinachobaki ni kuisupport na kuwaombea wafanye vizuri. Unless otherwise ni timu ambayo itakuja kuwa tishio. Project yao ni nzuri, kuwa na vijana wengi ambao umri mkubwa ni miaka 26 kwa wachezaji wapya waliosajiliwa. Miaka 20, 23, 24, 25, 26. Kwa maana kwamba ni timu ambayo wanaweza kufanya vizuri. Kina Dese Mukwala tayari wana Mpanzu, wakija kuunganisha wachezaji kwenye dirisha dogo itakuwa ni timu ya namna gani? So to me, Namungo asipokuwa makini kesho akisinzia sinzia tu ya mgunda ile anaweza kapigwa goli 3 goli 4.
Achukue hiyo itamsaidia.
Achukue yote amsaidia mbele ya safari bwana.